Jambo mtazamaji wa Zenj TV na karibu katika Zenji News siku ya leo kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Muzna Amer. Miongoni mwa habari tulizokuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja wamempongeza Rais Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuendelea kuwathamini na kuwatelekezea ahadi walizoahidi. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amefungua mkutano wa kimataifa unaohusiana na masuala ya kijinsia na mahakama ya Tanzania. Kwa upande wa habari za kimataifa, Rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wamewasili Singapore kwa ajili ya mkutano. Kwa habari za michezo na burudani, kikosi cha Simba kimerejea nchini kikitokea Nakuru nchini Kenya ambako kilishiriki mashindano ya SportPesa Super Cup. Na tunaanza na habari za kitaifa. Tukianza na habari za kitaifa, tunaelezwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja wamempongeza Rais wa Zanzibar Alhaji Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuendelea kuwathamini na kuwatekelezea ahadi alizoahidi ikiwa ni pamoja na kuwatengenezea barabara inayotoka Bububu hadi Mkokotoni. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na mwandishi wa Ikulu.
Ya Ramadan, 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 Ya Ramadan. Ah.
Akitoa neno la shukurani kwa niaba ya Alhaji Dr. Shein, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Vuai Mwinyi, katika futari maalum aliyowaandalia wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wa dini, vyama vya siasa na serikali wa mkoa huo, hafla iliyofanyika katika viwanja vya Ikulu ndogo Mkokotoni iliyopo katika mkoa huo. Mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein naye ameungana pamoja na wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa huo katika futari hiyo maalum.
Tunashukuru kwa juhudi zako kutuletea njia kuanzia kwa Nyanya mpaka hapa Mkokotoni. Ilikuwa njia hiyo ianze tarehe 10 juzi, lakini kwa sababu ya siku za mapumziko njia hiyo itaanza kujengwa kesho. Tunakupongeza sana, tunakupongeza sana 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 Mheshimiwa Rais. Hicho kilikuwa ni kilio chetu.
Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 31 inajengwa na kampuni ya kimataifa ya ujenzi na uhandisi wa majengo CCECC kutoka nchini China. Wananchi hao wa mkoa wa Kaskazini Unguja wamezipongeza juhudi za Rais Dr. Shein na kueleza jinsi wanavyothamini maendeleo yote aliyowapelekea.
Lakini nataka nikushukuru sana kwa niaba ya watu wa Kaskazini kwa maendeleo yote uliowaletea wanayathamini. Lakini mbali ya maendeleo yote uliowaletea wameyathamini, mambo mawili makubwa hawatoyasahau, na hayo ndiyo tunaendelea nayo kuyafanyia kazi. Mshikamano mkubwa sana umepatikana hapa Kaskazini chini ya uongozi wako wewe.
Mkuu huyo wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa niaba ya Rais Dr. Shein amewapongeza wananchi wa mkoa huo kwa kuitikia mwaliko wa rais na kuungana naye pamoja katika futari hiyo maalum aliyowaandalia. Akitoa neno la shukurani, wananchi hao wa mkoa wa Kaskazini Unguja wamempongeza, wamemshukuru na kumwombea dua Rais Dr. Shein kwa mema yote aliyowafanyia ikiwemo futari hiyo adhimu aliyowaandalia.
Kumpa pongezi, kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo zuri kama hili aliloliona kwamba ni bora alilete kwetu Kaskazini. Hapana budi tumuombee dua, Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, atakaye kufanyieni jambo zuri mlipeni, na kama hamtopata cha kumlipa muombeni dua.
Haji Dr. Shein atahitimisha utaratibu na utamaduni wake aliojiwekea wa kufutari pamoja na wananchi wa mikoa yote ya Unguja na Pemba, ambapo anatarajia kufutari pamoja na wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na viongozi mbalimbali katika viwanja vya Ikulu mjini Zanzibar. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.